Basi ndugu yangu, hayo sio kukufanya ukatoa machozi, maana mimi mwanzo nimeshazoea kila kukichwa ni kuumizwa tu. Kwa hiyo hakuna jipya tena kwangu mimi.
Kwa nini sasa niumize mimi tena? Sijui hata sababu ni nini. Nimemkosea nini Mungu wangu mimi? Naumia Daisha, naumia.
Piga moyo konde, udugu wangu, kaza moyo, fanya kama hakijatokea chochote, maana mimi siamini kama amefanya hivyo kwa kudhamiria. Uhakika kuna kitu umefanya.
Nimemfanya jambo gani sasa? Amefanya kwa kusudi na amefanya yote haya kwa kujua kuwa nampenda. Lakini sawa, nitalipa. Samahani dada, hujatumia mtu wetu ampita mbio hapa?
Hapana.
Mbona unajibu kwa wasiwasi au umemficha ndani mwako?
Namfichaje ndani mwangu mtu nisiyemjua?
Hem, tuondoke, achana na. Wewe nipe ninachokitaka, alafu na mimi nitakupa unachokitaka. Kwani shida iko wapi?
Nyinyi wanawake ni wajanja sana. Naweza nikatoa vyangu alafu ukapotea pasipo kujulikana. Mimi sio ndezi kihivyo. Kama unataka nipe nikupe.
Sawa, kwa kuwa nina shida sana na mume wangu hawezi kunitimizia kwa wakati,
Haina budi kufanya hivyo.
Wewe niambie tu ni saa ngapi nije kwako?
Kwa nini isiwe kwako? Kwa maana kwangu leo itakuwa ni ngumu sana, sababu rafiki yangu nimempa geto na hakuna njia nyingine ya kumkatalia. Kwa hiyo mimi nitakuja kwako jioni, tumalizane na kuondoka.
Lakini si unajua nakaa na mume wangu, haitakuwa shida kweli kwangu?
Tulia mama, mimi ni mtoto wa mjini, najua mida ya mchana mchana hivi mume itakuwa hayupo, na huo ndo utakuwa muda mzuri wa mimi na wewe kujivinjari.
Sawa, lakini sitaki baya lolote litokee,
maana bado namhitaji mume wangu.
Basi acha mimi nikushindikize.
Sawa.
Ondoke.
Mume wangu, mbona leo umewahi kurudi?
Unaweza ukaniambia unatoka wapi?
Mume wangu, natoka kwa Mama Abduli na nilipeleka hela ya mchezo. Si unajua leo mtu anawahi kutoka. Nikaona bora niwahi ili nirudi nyumbani nipike, ila sio kawaida yako kuwahi kurudi nyumbani mapema hivi.
Una uhakika na unayoniambia?
Mume wangu, kwa hiyo niamini?
Sijasema sikuamini, lakini imani ya kumwamini mtu huivunja unayemwamini. Nimekuletea kiasi cha pesa ulichoniambia una shida nacho. Kwa hiyo mi narudi kazini, kuna kazi ya watu naenda kuimalizia.
Mume wangu, pita ndani kidogo.
Kuna mahala nawahi, naenda kumalizia kazi ya watu, na pia nitachelewa kurudi kwa sababu kuna mzigo wangu napitia sehemu.
Tuingie ndani.
Hakuna haja ya kuingia ndani, tunaweza tukaongea hapa hapa na tukaelewana.
Kama ni hivyo sawa, nakusikiliza. Hii ni nini?
Hiko ni kipima mimba. Nimepima asubuhi ya leo na majibu yaliyojitokeza ndo hayo unayoyaona.
Mi sioni na sielewi lolote hapa. Unaweza ukaniambia hiyo mimba ilikuwaje?
Ilikuwaje? Kuhusu nini? Nilo, usijifanye hujui nini kinaendelea. Hiyo ni mistari miwili na maanisha kuwa mimi ni mjamzito.
Hebu acha utani basi. Unafikiri hii mimba ikiwa ni kweli nitaishije hapa mtaani mimi?
Unaanza kunichifua sasa. Mimi nakutaarifu tu kuwa ni mjamzito. Kaa fikiria, tafakari, ujue mimba unaileaje.
Habari yako?
Safi tu. Vipi rafiki yangu hajambo?
Umeanza tena na unajua kabisa nahitaji nini kutoka kwako.
Alman, ni mara ngapi nikuambie? Ni bora tuishie kuwa hivi hivi tu marafiki.
Kuliko hivyo unavyotaka.
Najua wasiwasi wako mkubwa ni mke wangu, lakini ondoa shaka juu yake, kwa sababu mtu mtilie mashaka ni mtu huyo huyo anayekuteketeza wewe.
Unamaanisha nini?
Utanielewa muda si punde, na natumaini nitakapokutana tena kwa mara nyingine utanipatia jibu langu.
Sawa. Mimi nawahi nyumbani. Namwahi kaka.
Sawa, kwa heri.
The ghost. Oh lo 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 lo. Oh lo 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 lo. Oh lo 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 lo. Oh lo. Nivute mkono niwe juju. Mabebi fanya kunipumbaza. Nizibe mdomo.
Tuliza moyo wako ndugu wangu, muda si punde utampata atakayetuliza moyo wako.
Mimi naona bora hata basi, na bora likizo imalizike nirudi zangu mjini, maana wanaume wa huku ni wenye tamaa sana kwa kweli.
Hamna bana, usikatishwe tamaa kwa kimjusi kimoja. We tuliza kichwa kwanza, utampata hapa hapa mwenza wako.
Kwanza hakuna hata amenivutia. Wanaume wa shamba ni washamba tu, lakini ukija mjini kuna mahensamu wa kila aina. Lakini naogopa, walishanitenda, nikajua nikija huku nitapata furaha, nako nimetendwa. Bora hata basi.
Karibu kipenzi, nimeshajiandaa kabisa. Nilijua tu hutaniangusha. Sasa wote tufanye kilichotuleta, maana mume wangu hatabiriki, lakini leo kaniambia atachelewa kurudi.
Ni furaha iliyoje! Mwache endelee kuhangaika na ulimwengu. Sisi wajanja tuhudumie watoto wazuri. Sasa leo nataka nikuonyeshe show ili uweze kumsahau yule mumeo, maana unajikuta unampenda sana. Sasa hivi ni ule muda kukupa show ya milembe.
Nasubiri nione hiyo show ya milembe.
Samahani kaka, nilikuja nyumbani. Vipi kwani umefika? Sawa, nakuja.
Au ina maana ndo umechoka, utaki tena kwa na mie, ndo maana vikao kivisa Kila siku minilie, mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha, kila siku minilie, nashindwa kula kulala, anaona
Samahani kaka, kuna jambo nilikuwa naweka sawa. Na vipi? Mbona kwa miguu? Na mipango yetu ipo sawa tayari?
Jambo lote limeshakuwa sawa, ila ni wewe kuwa sawa. Nadhani kila kitu sasa hivi kiko tayari, ila nahitaji kujua msimamo wako uko wapi. Je, uko tayari?
Ndiyo kaka, lakini nahitaji tena muda zaidi tafadhali.
Muda? Almai, wewe ni maskini na utaendelea kuwa maskini. Nimeshakueleza kila kitu na nimeshaweka mipango yote, kila kitu. Hivi unataka kunifanya mimi sina akili? Yaani mimi nipoteze time nikufuate wewe kwenu, alafu leo unaniambia eti nipe muda. Nikikwambia what's the meaning of the time unaweza kunijibu? Wewe sasa hivi unataka kumiliki utajiri, afu unaniambia nikupe muda? Afu unakaa mimi unaniomba pesa tu. Mimi hapa. Ha? Umenichosha sana.
Nimekuelewa kaka, lakini naomba hii ndio hiyo mara ya mwisho. Nahitaji muda kujifikiria zaidi kwenye hili.
Listen Alma. Ukiwa tayari na msimamo wako wa kiume, nadhani pa kunipata unajua. Ila kama utaendelea na huu msimamo wako wa kike, tafadhali usinijue na usinipigie simu. Hii mambo kuomba omba pesa, kuomba omba nini, naomba usinipigie simu. Nadhani tumeelewana.
Wenzangu, hao ndio wanaume. Usikute ameshapata mtu atafuta sababu tu mkaachana.
Ni kweli. Kingine sijategemea upokeaji wake juu ya swala hili la mimi. Mimi nilijua atafurahi, lakini kwa nilivyomuelezea na alipopokea, sidhani hata kama naamini.
Cha kukushauri shoga yangu, huyo bwana ulionihadisia kama anakupenda kweli, mfikirie, na huenda akawa njia ya msaada kwako.
Sawa, ngoja nimfikirie kwanza, maana umenitisha kwa stori yako fumanizi.
Wewe usijali, ondoa shaka, yule tumemtimua kwa sababu anapenda kuchukua kila mwanamume anayemuona hapa mtaani.
Basi sawa, nimekuelewa. Tunaweza tukaenda.
Bila shaka itakuwa umemaliza kufanya uchafu wako. Najua niliwaona tangia mnapanga mpango wenu, wala usishtuke.
Nisamehe mume wangu, haikuwa dhamira yangu, ni shetani tu amenipitia.
Shetani tena nyumbani kwangu? Sawa, nimekuelewa.
Mume wangu, umenisamehe?
Naondoka. Nitakaporudi naomba nisikukute tafadhali.
Niondoke niende wapi sasa? Lakini mume wangu, si umeshanisamehe?
Kwani nilikuokota wewe? Si nimekuchukua kwenu? Una wazazi wako?
Mume wangu, usifikie huko na kuomba mume wangu.
Heshimu maamuzi yangu. Nitakubadilikia sasa hivi na kukutia aibu. Sijabadilika.
Au ina maana ndo umechoka, utaki tena kwa na mie, ndo maana vikao kivisa kila siku minilie. Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha, kila siku minilie, nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya? Moyo wangu unashindwa kuvumilia mapenzi yanauma, mwenzako siwezi.
Vipi kijana? Naona nipigia simu haraka haraka kulikoni? Ushapata majibu?
Ndiyo kaka, nimekubali.
Yes. Sasa huo ndo wanaume. Yaani mwanzo ulikuwa kama mtoto wa kike hivi, ukiamua ho utakuwa tajiri sasa hivi, alafu unaleta mambo ya kike. Sasa wewe utakuwa tajiri. Nadhani mimi mwenyewe umeniona hapa. Alma. Ila unapaswa kuwa makini sana, kwa sababu kumiliki utajiri sio kitu cha kawaida. Lazima utakuwa utumie akili zaidi. Nadhani umenielewa.
Sawa kaka. Na vipi, tunaenda lini kwa wakwe?
Hutaki kuwa na haraka. Kila kitu mimi nitaweka sawa. Nitaongea na mabosi zangu, kila kitu kitakuwa sawa. Nadhani umenielewa. Ila basi wewe nenda kaja naye, mimi nitakupigia simu.
Sawa kaka, nashukuru.
Karibu sana.
Asante sawa.
Hivi ulidhamiria kunisaliti? Ulidhamiria kuniumiza? Mm? Wewe ongea.
Samahani wa mtu, sikuwa na lengo hilo, bali shetani tu alinipitia. Na isitoshe pia nilikuwa na upwiru, uvumilivu ukanishinda nikiwa kama mwanaume. I'm sorry. Nisamehe. Nakupenda.
Sawa. Najua wewe ni mwanaume, naelewa, ila naomba asijirudie tena. Nakupenda sana mume wangu, faita wangu, mpambanaji wangu.
I promise you itajirudia. Vipi? Tutakula ndo tukale? Au vipi?
Sasa ni muda wa kutafuta pesa, na nitakapozipata nitawaonyesha na kuwaumiza kila aliyenifanyia ubaya kipindi sina kitu.
Nimekumbuka dada. Usiku wa jana nimeongea na Atika, ameniambia kuwa anahitaji kuja huku nini, maana tangia niondoke likagoa tangu. Maana unajua sela amenimisi chati.
Niweke pingamizi mimi ni nani? Ninyi ni wadogo zangu na lazima niwapokee. Kwa hiyo wala haina shida hilo.
Sawa, nitazungumza naye nijue ni lini anataka kuja.
Haina shida. Tuvute maji tunywe.
Zoya, samahani, njoo mara moja.
Nakusikiliza.
Awali ya yote ningependa kutanguliza samahani kwako. Samahani, nimekukosea. Naomba unisamehe. Zoya, neno samahani ni dogo sana, lakini ni wachache tu ambao wanajua nini maana samahani. Nakiri kama mimi ni mkosa kwako. Nipo hapa kwa niaba ya kuomba samahani yako. Hivi Zoya, kama Mungu anasamehe na mama pia anasamehe, hivi wewe ni nani ushindwe kunisamehe mimi?
Pia kumbuka kama mimi na wewe ni wapenzi. Mapenzi yetu hayajaanza leo wala jana. Mapenzi yetu yameanza kitambo tu Zoya. Pia mimi naamini wewe ndo mkulima shamba langu nilonalo. Hivi ukiwa mbali na shamba lako, ni nani anaweza kulipalilia shamba na kupata mazao mazuri ili tuweze kuishi maisha ya furaha na raha katika maisha yetu? Zoya, please mama, nakuomba uniangalie kwa jicho jingine. Napenda na bado nakuhitaji. Naomba unisamehe makosa yangu ambayo nimeyafanya kwako. Moyo wangu mimi unanisuta. Hivi jiulize Zoya, katika huu mtaa ambao sisi tunaishi ni wanawake wangapi wapo? Lakini bado mboni za macho yangu zimeona uwepo wako na zinahitaji kuona uwepo wako. Nakupenda sana Zoya.
Hata mimi pia nakupenda, lakini ulivunja moyo wangu. Sawa, nimekuelewa. Wacha niwahi nyumbani, baadaye tutawasiliana.
Mpofu moyo wangu ulishindwa ona, ukuandikwa kwangu limenikaba kukupenda sababu moyo umeupa ghadhabu, tena bila sababu moyo umeupa maumivu. Mimi sio ex mwenye machafu maneno, ukinitusi nafanya kama somo. Sitaki mimye, siwezi mimye.
Haya, alikwambia nini bwana Nilo?
Kikubwa alichoniambia ni kuwa nimsamehe. Hakudhamiria kufanya alichonifanyia.
Makubwa haya. Na ukamjibuje?
Nimemwambia saa nimemsamehe na nimefuta yote aliyonifanyia.
Sawa. Mimi nafuata vitu dukani, wewe andaa jikoni.
Haya, sawa.
Listen smart music. Ooh,
Wewe njoo hapa.
Mjeji wangu.
Samahani, rudi nyuma kidogo. Nasikia harufu ya kikwapa. Alafu
If you don't love me now,
shika.
baby, nakushangaa. Uniweke wazi na mapenzi gupu siwezi, maana
Uliniomba 3,000 nakumbuka. So baadaye na mgeni ndani atakuja mchana saa 7. Hivyo basi ningependa baadaye utoke unipishe. Sawa?
Kwani ni nani? Na anakuja kufanya nini?
Koma. Hapa sio kwako. Sawa? Hapa ni kwangu. Bebeka basi.
Kosa langu, kosa langu, hujanambia, kaniacha peke yangu naugulia. Kosa langu, kosa langu, hujanambia, ukaniacha peke yangu.
Mwanangu, lakini nilikuwa nikikusihi kila siku wakati wa ndoa yako. Unaona sasa kilichotokea? Na ushukuru Mungu ya kuwa hajakupiga, maana wanaume wa sasa hivi kazi yao kupiga tu. Haya, na vipi, mbona hajakupa talaka?
Naomba nisamehe mama, maana bila wewe mimi sio chochote. Nakiri nimekosea.
Lakini mama, naomba kuongea na mume wangu, huenda atakusikiliza, wewe ni mkubwa, na nakuahidi hili ndio litakuwa la mwisho, sitarudia tena kosa lingine lolote.
Nani? Mie tena sithubutu kuipeleka hii sura yangu tena kwa mumeo. Mwanangu, hii ni mara ya ngapi? Na kila siku hayo hayo yanajirudia. Itakuwa kila siku mimi nikakuombea radhi tu? Hapana. Cha kuzingatia kwa sasa, wasiliana naye uifate talaka yake, kwa maana ikija katokea riksi tena isije kuwa tena matatizo. Utakuwa unayo talaka yako ya kuonyesha, utapata riksi kwengine mwanangu.
Sawa mama, nitafanya hivyo, ila pia asante kwa kunipokea mamangu.
Au ina maana ndo umechoka, utaki tena kuwa na mie, ndo maana vikao kivisa kila siku minilie. Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha, kila siku minilie, nashindwa kula kula,
Umejua kunipagaisha hadi mate yananimiminika.
anaona
Acha bwana, utani gani? Unapenda kunipa bichwa, hamna lolote.
Hapana, wewe ni mwenye utamu sana, na si rahisi kutambua utamu wako kama ambao umenipatia siku ya leo.
So
Nitakutumia kwenye simu, kwa maana hapa sina keshi. Unatumia mtandao gani?
Kosa langu, kosa langu, hujanambia, kaniacha peke yangu naugulia. Kosa langu, kosa langu, hujanambia, ukaniacha peke yangu naugulia. Maulana kanjalia niwe na moyo wa heri wa kusahau, mengine nayaona kwa mbali na giza sioni. Olaiti ungejua gharama yangu sizani, ungeninyanyasa nyanyasa na kunifanya nijidharau. Mengi sana nimekuza ndani, ila haya bebeki.
Pesa hii ni yule ndio maana nakupenda.
Ungekuwa ushindani ningesale.
Umetuma na kutolea.
Acha bana, ni mambo ya kawaida sana. No, muda huo, acha mimi nijiandae. Usijali, mimi nipo kwa ajili yako.
Ilibidi tu nijiongeze, nilisha pia na nijipongeze, maana yamekwisha. Mpofu moyo wangu ulishindwa ona, ukuandikwa kwangu limenikaba kukupenda sababu moyo umeupa ghadhabu, tena bila sababu moyo umeupa maumivu. Mimi sio ex mwenye machafu maneno, ukinitusi nafanya kama somo. Sitaki mimye, siwezi mimye. Sasa unimpendani asamani. Sasa nimpendani, unimpenda samani. Sizitamani. Labda nifungue Twitter na Facebook uone meseji zao, Utapata wivu wa mapenzi, usinitese, usinitese, maana nimekuwa nyama baridi, umeniweka kwenye jokofu jipya, wanihifadhi kwa mapenzi ya baadaye. If you don't love me now, baby, nakushangaa uniweke wazi na mapenzi gubu siwezi, maana kila siku vita, ya nini visa visa kwa visa, amani hakuna. Na kueleza ukweli wa moyo, mimi ni dhahabu, mimi ni almasi.
Hivi wewe unamwangalia nini yule mwanaume? Hmm? Alafu nilikwambia uchelewe kurudi au wivu tu unakusumbua? Ili yasitokee yote haya ambayo yametokea, tafuta kazi ufanye, sawa? Mi ni mwanamke mzuri, nahitaji matunzo, unielewa?
Utabadilika lakini mdogo wangu, maana umeshazoea kusuka nywele za kizungu.
Kawaida mbona? Sema ukweli mmezoea kusuka.
Haya, imekuwaje? Uliongea tena na Bwana Nilo?
Ndiyo dada, nimeongea naye. Mi naona bora tufunike kombe mwanaharamu apite.
Sikukatazi kurudisha nyuma hisia zako, ila akili kichwani mwako, na pengine kesho ama kesho kutwa nikuache ujikalie hapa na Atika. Mimi nitaenda ile sehemu nilokuambia.
Sawa, haina shida. Atika naye amenipigia simu, ameniambia pengine leo kesho aje. Nitakuwa naye wala usijali. Na chuo kikifunguliwa tutarudi pamoja. Bila shaka utakuwa.
Ulifurahi nilivyodhalilika, si ndio? Sasa nataka nikwambie kitu. Ukiiona hii sura yangu, chonde chonde, usinizoee. Sijui umenielewa? Kwanza mwanaume mwenyewe unalelewa tu na mwanamke, hauna kazi hapa mjini.
Kwamba leo ndio umejua kwamba mimi nalelewa? Au umeamua tu kunitolea maneno ya shombo kiasi hiko? Sawa, tuachane nayo, naomba tuanze masomo mpya mamake.
Nyauba mmoja ya kwako yanakushinda, sembuse mimi. Eti nianze mwanzo mpya? Uanze mwanzo mpya na nani? Tafuta huyo wa kuanza naye mwanzo mpya, sio mimi. Sijui umenielewa? Na ukiendelea kunitafuta utajuta.
Jal, asante kwa kuitikia wito wangu. Nilishakata tamaa nikajua hautokuja, lakini kiwiliwili changu kiliniambia hapana, na umefika. Vipi uko utokako?
Niambie, nakusikiliza.
Unanisikiliza? Unanisikiliza na nini Jal? Hali ya kuwa unajua chungu na tamu. Tafadhali, naomba heshimu hisia zangu. Kubali ombi langu tafadhali Jal.
Hapana Alman, ni muda sasa na kuzungusha, kwa sababu unapenda amani na maisha yako pia. Nazungumza hivi, unajua kabisa kuwa mimi na mahusiano na mtu mwingine. Je, akijua unahisi itakuwa umefanya vyema? Na pia isitoshe, kakaangu unamjua alivyokuwa mkorofi. Utanisamehe,
Jal, yote nayafahamu na sijaona kikwazo cha kukataa ombi langu. Kama una mengine tofauti na hayo, samahani kwa usumbufu.
lakini kama nitakuwa nimeongea kitu cha kukuudhi, naomba unisamehe. Mimi ni binadamu, sijakamilika.
Nimekumbuka mdogo wangu, baba aliniambia kesho atakuja yeye, alafu kesho kutwa atakuja Atika. Kwa hivyo itanibidi nifelishe safari zangu zote hapa.
Niliona SMS ya Atika, lakini hakuniambia kuwa baba ataanza kufika, ila sio mbaya. Halafu Daisha, mbona sikuwahi kukusikia wala kuona chochote kuhusu shemeji yangu?
Mbona mawazo yako yamefikia huko mdogo wangu?
Hapana, kwani kuna ubaya mi kujua kuhusu mahusiano yako? Mbona kwangu unajua tena ya hapa hapa, unaniuliza na nakujibu.
Hakuna ubaya ndugu yangu, cha msingi sasa hivi tulale kwanza, kesho pia nayo siku nitakaa nawe kwa kituo, tutaongea yote haya.
Mbona umekataa kuniambia? Hmm? Umekataa kuniambia? Hebu kaa kitako tuongee kwanza. Kaa kitako tuongee. Usinikunjie sura, kaa vizuri tuongee. Leo usiku pengine nitakuwa na mgeni. Hivyo basi, nisingependa usumbufu wa aina yoyote utokee. Sawa? Na nataka ulale hapo nje. Hapo nje ulale. Nikitoka nikukute. Umeeleweka? Na nitakapotoka nisipokukuta hapo nje, nadhani unanijua.
Au ina maana ndo umechoka, utaki tena kuwa na mie, ndo maana vikao kivisa kila siku minilie.
Umenielewa?
Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha, kila siku minilie, nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya moyo wangu unashindwa kuvumilia
Ah, saiba wangu wa kipindi kirefu.
King, karibu nyumbani kaka.
mapenzi yanauma.
Sawa sawa. Ah, Najua uliamua kunikataa, ila kwa muda mrefu nimeamua kurudi tena upya. Nimepata tetesi kwamba umemfumania mke wako na umeamua kuachana naye, ila Alman, wewe ni mzuri sana, hakuna mwanamke yoyote ambaye anaweza kukukataa wewe. Maoni yangu ni kwamba usipendelee kuishi na mwanamke kwa muda mrefu.
Lakini tayari ameshaanza kuniambia kama hivyo. Naomba usiendelee kuniumiza tafadhali.
Basi kama hutaki kuniona nikiendelea kufanya yanayotokea, unajua ni nini cha kufanya? Na kuomba usiendelee kuzungumza huu upuzi wako ambao unaendelea kuzungumza. Vipi, una chingine cha kuongea?
Ombi langu ni hilo kwako, naomba mpenzi wangu. Na leo hii atakaponiuliza tena, sijui hata nitamjibu nini.
Nisikilize Aisha, umenitoa nyumbani na mambo yangu mingi sana ya kufanya, kumbe umekuja kuniambia upuzi wako ambao unaendelea kuongelea hapa. Nisikilize, siku ya pili naomba isijirudi. Kama huna la kuongea, please usiniite. Una mambo yako tele nimeyabeba katika moyo wangu na sihitaji kuongelea hapa. Tafadhali iwe mwanzo na mwisho, usio unaniita hapa kwa mambo yako upuuzi. Tena siku ya pili isiwe unaniita hapa kwa mambo yako ya ujinga kama huu. Tafadhali.
Awina maana ndo umechoka, utaki tena kwa na mie, ndo maana vikao kivisa, kila siku minilie. Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha, kila siku minilie, nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya? Moyo wangu unashindwa kuvumilia, mapenzi yanauma.
Hivi una akili timamu wewe? Akili zako zinafanya kazi kweli eh? Nimevumilia vya kutosha, uvumilivu umenishinda. Niambie, upumbavu wako nani alikufanyia upumbavu eh? Unajua mimi nahangaika kwa maisha kwa kutengenezea wewe mazingira, alafu mimi unaniona mie kolo ubaba bapi, au sio eh? We nisikilize, unajua mimi nahangaika kwa ajili gani eti eh? Unajua mimi natumia nguvu kwa ajili yako, kukutafutia wewe, kukutengenezea mazingira mazuri. Kwa hiyo mimi unaniona kolo, si ndo manake eh? Unanichukuliaje mimi wewe? Niambie, aliyekutia vijiti vya mashikio na ukamsikiliza na ukafanya ulivyofanya na ukaniona mimi kama kolo, tafadhali naomba uniambie kabla sijafanya tukio zito.
Kaka, naomba unisamehe, sirudi tena.
Hutaki kusema, si ndo manake? Hutaki kusema eh? Hutaki kusema? Sasa nisikilize kwa makini sana. Hutaki kuniambia, si ndo manake eh? Unanichukulia mimi kama kolo, unanichukulia mimi kama fala, ninachokifanya hakina maana, si ndo maana yake? Kuba baba babake. Unajua umenichanganya akili sana. Sasa cheki bwana chako mchwara, mimi nitadili nacho. Si hutaki kuniambia?
Pole sana shoga yangu. Hapo mimi nakusaidiaje? Na umeshakanyaga tayari.
Dachabi, wamenizidi kwa kila kitu, umri, hekima.
Nakuomba uende ukaniombe msamaha, huenda wewe akakuelewa.
Acha kujidogosha basi, we ni mzuri. Kama hakutaki basi sawa. Shoga, tafuta bia, kunywa, kunja na nne.
Na Chabi, mfate na kuomba ukaniombe msamaha. Akikataa nitafuata hivyo unavyoniambia. Nimechoka kufanya dhambi tena, najuta na nimekoma. Nakuomba dadangu.
Sawa, futa machozi yako, lakini haupo msibani hapa. Naomba unyamaze.
Yakiisha mapenzi yameisha, situliachana, unaniaibisha. Yakiisha haya mapenzi yameisha, situliachana, ngumu moyo kurudisha.
Oh, vipi? Naongea na wewe vipi? Kwa hiyo unashindwa kunielewa, si ndio maana yake? Eti naongea na wewe vipi? Sikia, kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Naomba unisikilize kwa makini sana, tusijefikiana pabaya. We Sinilo,
We vipi? Unanijua mimi au?
Sikia bro, kuwa na heshima na uwe na adabu. Wewe umempa ujauzito ndugu yangu, sawa? Kwa hiyo basi, sikia, kwa hiyo basi sitaki tufikishane pabaya, na sio mara kwanza, sio mara pili kumkanya ndugu yangu kuhusiana na wewe.
Hi? We boya nini? Nimempa ujauzito mdogo wako. Ujauzito wa wapi? Ujauzito kama kupewa kwa pewa na watu wengine uko na sio mimi.
Mimi boya? Unanichukuliaje mimi wewe? Sasa kama ingekuwa kapona mtu mwingine ujauzito, ningekufuata wewe eti eh?
Oya, sikiliza wewe boya. Msio mnavuta bangi mchana wewe. We boya nini wewe?
Kuba babake. Sikia. Unajua mimi mdogo wangu ninavyomhangaikia, eh? Unajua mimi ninavyoteseka kwa ajili yake eti, alafu mwisho wa siku ushatia ujauzito unanitolea mimi maneno, unaniita mimi boya, sio ndo maana yake eh? Kuba babake.
My friend, wewe ni tajiri.
Karibu sana kaka.
Asante sana.
Na vipi, mbona hujanipigia simu?
Haikuwa na haja ya kutaka kukupigia simu, maana nimetoka kazini, nimepita katika hizi area, nikaona bora nije tu hapa, nije nikusalimie ndugu yangu.
Asante sana kaka. Mimi nipo salama, namshukuru Mungu. Vipi na wewe?
Ah, niko poa, ila siku si nyingi nitakuja kukufuata kwa ajili ya kupeleka katika kasri la Mr. DM.
Mr. DM?
Yeah.
Mr. DM ndio nani kaka?
Mr. DM ndiye bosi wangu ambaye ananiwezesha kwa kila kitu, na hivi unavyoniona natoka kazini kwa Mr. DM. Alman, wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu. Najaribu sana kukueleza kila hisia zangu kusudi tu kukuingiza katika kampuni ya Mr. DM. Sioni ufahari mimi kukuona unaishi kwenye mazingira kama haya. Nasikitika sana Alman, na ndio maana najaribu sana kutenga muda kuja kwako kwa ajili tu ya kutaka kuingiza katika kasri la Mr. DM.
Ila leo nimekuja na kukutaka kuachia fedha kidogo na kutumia fedha hapo kidogo kwa ajili ya kujikimu mawili matatu, kusudi tu hii kesho kutwa nikija kukuchukua iwe kila kitu sawa. Angalia hapo kwenye simu yako.
Asante sana kaka, nimeipata.
Sina muda, nahitaji kuondoka.
Dakika 2 kaka, naingia ndani nabadilisha fulana ili nikusindikize. 2 minutes.
Okay.
Sio mwenyeji mtaani petu hapa. Vipi kwani?
Haina haja kuniuliza maswali wakati jibu unalijua. Alma, naomba.
Niliyepata kwa sasa nikizima tu yanawasha. Raha ninazozipata kabla ya mvua inaanza rasharasha. Kama ngamia nalazwa na dua, wanichulia unipala halua. Usipige simu, usitume meseji, maana kiziona mtagombana. Na ukiniona sehemu usinite baby, maana kikuona mtapigana. Oh, wow. Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani, situliachana. Usinisumbue samahani, wewe una wako wa ubani na mimi na wangu mwandani, na tunapendana sana, usiniharibie samani. Oh.
Yakiisha, mapenzi yameisha,
Yakiisha
Oh, yameisha.
Dada, mbona kama hupo sawa leo? Shida nini?
Hamna mdogo wangu, wala usijali kuhusu mimi, nipo sawa tu. Mbona
Daisha, nimeishi na wewe hivyo nakujua kinaga ubaga, ukiwa sawa na usipokuwa sawa. Niambie bana, huenda nikakufaa kwa kinachokukosesha furaha.
Niamini Zoya, nipo sawa. Ni maisha tunaona siyaelewi.
Basi sawa kama ni maisha tu, ila hupasi kuwa hivyo dadangu. Wacha mimi nikaandae chakula, maana baadaye nina safari ya kwenda saluni.
Haya, sawa.
Hizo za kupasha viporo mi sina, si uliniacha kisa sina swaga sina jina. Hizo za kurudia na mi sina, mi mwenzako nikiacha nimeacha, moyo una kinai. Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani.
Vizuri tulivyoonana, maana safari hii ilikuwa ni ya kwako.
Vipi? Kwema lakini?
Wema, tafadhali tunaweza tukaongea kidogo?
Bila shaka, ongea na kusikiliza.
Alman, umuonaye mbele yako ni shoga yangu, na sio shoga tu, ni zaidi ya ndugu. Hivyo kweko hapa kwamba anajua amekukosea na anahitaji msamaha kutoka kwako.
Awina maana ndo umechoka, utaki tena kwa
Lakini Alman,
ndo maana vikao
unajua jinsi gani ninavyokupenda,
kila siku minilie.
na kisingizio kikubwa kilikuwa ni mke wako, na sasa hauko naye. Hivyo basi naomba tafadhali, naomba niwe na wewe.
Umemaliza kuzungumza? Muna, tafadhali naomba njoo hapa.
Niliyepata kwa sasa nikizima tu yanawasha, raha ninazozipata kabla ya mvua inaanza rasharasha, kama ngamia nalazwa na dua, wanijulia unipa ladha halua. Usipige simu, usitume meseji, ukiziona mtagombana.
Muna, huyu ni nani yako?
Ni shoga yangu.
Ni shoga yako eh? Sasa naomba unisikilize.
Alman, acha basi, nitaongea naye mwenyewe.
Ilibidi tu nijiongeze, nilisha pia na nijipongeze, maana yamekwisha. Mpofu moyo wangu ulishindwa ona, ukuandikwa kwangu limenikaba kukupenda sababu moyo umeupa ghadhabu tena bila sababu.
Tabu, kwani imekuwaje?
Ni ngumu kunielewa, lakini usijali, nitaika sawa sawa. Sawa. Yes, Tenzo.
The Ghost Hand. Olo, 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 olo. Olo, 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 olo. Olo, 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 olo. Olo. Nivute mkono niwe juu.
Unamwogopa yule mwanamke? Ni shamba mmoja tu, usimwogope. Kuwa huru mpenzi wangu. Mimi ndo faza mwenye mjengo hapa, yani mtu na mjengo wake mama.
We sema tu hivyo. Akija hapo mwanamke wako timbwili lake, he, hakuna hata kumtuliza, mwenyewe unamjua.
Chana naye yule. Ana maajabu yule. Yaani mimi kama mimi, umeona? Ndo faza mwenye mjengo. So achana na yule shamba mmoja tu. Afu wewe tufanye kitu tulileta hapa. Afu tuondoke zetu.
Nitalilinda sitolitupa chini, maradufu mimi nakupenda mimi, wewe ndo wangu.
Wewe umesema muogopi mtu wewe.
Alikwambia mimi naogopa nani? Mimi siogopi mimi.
Aya, kama uogopi basi kafungue.
Wewe yule ni nani? Nataka kufanya nini ndani mwangu? Kila siku nagombana na wewe kuhusiana na haya masuala ambayo unafanya ya kijiji, Nakwambiaje kuingiza uchafu ndani ya nyumba yangu? Na maana haunisikii ninavyokuambia? Sasa leo unataka tugawane maumivu. Come. Utaniambia yule nani? Nasema na wewe. Utaniambia yule ni nani? Eh? Sasa leo ukaniambia yule alikuwa anafanya nini ndani mwangu? Sema na wewe unaingia.
Najua dhahiri kuna jambo la nifichi. Niambie, kuna shida gani dadangu? Au unahisi ukiniambia sitaweza kutatua shida yako?
Una wasiwasi tu Zoe. Mbona nipo sawa tu mimi? Ni maisha tu. Na vipi kuhusu kusuka, ulifanikiwa?
Sikufanikiwa. Nilikuta foleni kubwa, ndio maana nimewahi kurudi.
Sawa. Kama ni hivyo, ondoa shaka kuhusu mimi.
Au ina maana ndo umechoka, utaki tena kuwa na mie, ndo maana vikao kivisa kila siku minilie. Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha, kila siku minilie, nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya moyo wangu, nashindwa kuvumilia mapenzi.
Mwanangu, Alman kanipigia simu. Umetoka umemkushanyishia watu kama unamdai. Hivi ndo kitendo gani hicho ulichokifanya? Eh? Kweli kama anataka kukurudia ndio hivi? Unamkushanyishia watu te hakupenda kile kitendo wewe ulichomfanyia. Ama kweli nimeamini. Asofunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Kwa nini mimi maneno ninakwambia hutaki kuyasikia mwanangu? Ukaona wewe bora ukatafute mashoga. Kachukiwa, hakupendezewa kabisa na kitendo ulichokifanya. Hata kama unampenda, lakini hivi yeye alikuwa anakutizama, anakupima. Vipi mwanangu, huna ustahamilivu? Kwani unakuwa husikii unavyoambiwa? Ashuke nani we akwambie atausikie? Sasa ushayakoroga, na kama umeyakoroga sasa yanywe. Mimi tena na kuachia mwenyewe goma lako ulipige na kulicheza. Sasa kazi kwako.
Samahani kidogo dada.
Bila samahani, na kusikiliza.
Naitwa Alman. Jana nilipishana na wewe kwa Mama Jose ukiwa na ndoo ya maji. Nilikuwa na bosi wangu ambaye anaitwa Mangara. Hivyo basi kusema ukweli amevutiwa sana na wewe na ameniagiza kwako ili nikufikishie salamu hizi.
Makubwa haya. Kwani hana mdomo mpaka akuchumu wewe?
Hapana, sio kuwa hana mdomo, ila yupo bize sana na kazi. Hivyo basi baada ya mimi kukufikishia salamu hizi, yeye atafata.
Sawa, nashukuru.
Hizo za kupasha viporo mi sina, si uliniacha kisa sina swaga sina jina. Hizo za kurudia na mi sina.
Mi mwenzako nikiacha nimeacha, moyo una kinai. Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani, situliachana, usinisumbue samahani. Wewe una wako wa ubani na mimi na wangu mwandani, na tunapendana sana, usiniharibie samahani. Yakiisha mapenzi yameisha, situliachana, unaniaibisha.
Malaya mkubwa wewe. Kila siku nakwambia vipi kuhusu kuniletea vibinti ndani ya nyumba yangu? Unielewi, kila siku unifahamu yukoje? Nenda kaoge na kusubiria nimo ndani.
Awina maana ndo umechoka, utaki tena kwa na mie, ndo maana vikao kivisa kila siku minilie. Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha, kila siku minilie, nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya? Moyo wangu unashindwa kuvumilia, mapenzi yanauma, mwenzako siwezi, nione huruma, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, walai mwenzako, bado nakupenda, mimi nakupenda, bado nakupenda mwenzako. Umeshapata moyo unatwita na isi kufa. Umenigeuka, ahadi tulopanga umezivujisha. Ina maana yote uyaoni, kukupenda penda mwenzangu, ulinifanya kipofu sioni, kwenye giza ulinipa miwani. Haya haya, oh, haya haya, oh, haya haya. Nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya? Moyo wangu unashindwa kuvumilia, mapenzi yanauma, mwenzako siwezi, nione huruma, bado nakupenda,
Mwanangu, haya maneno niliyokuambia sio kama ninakuchukia, hapana.
bado
Nakutengenezea wewe ndoa yako, kwani hakuna mama mwingine atakayeweza wewe kukuongezea ndoa yako ikawa sawa. Na Alman kunipigia simu mimi sio kama hakutaki mwanangu. Mumeo anakutaka kama sasa hivi, kun fayakun, lakini anakutizama wewe kwa maudhi na makero ulomfanyia, kwani hakuna binadamu yoyote utomfanyia maudhi akachekelea yeye muda huo huo. Hapana, maudhi yanauma, maudhi yanakera, na hasa kwa mtu na mkewe. Hii ni ndoa, sio hawara yule. Umenielewa na umenisikia?
Sawa mama, nimekusikia. Nitafanya hivyo. Niliona nikifuata marafiki wakaenda kuongea naye basi atawaelewa, lakini nimekusikia mamangu, nitatulia na imani moyo wake utarudi na atakuja nyumbani kumchukua.
Sasa nataka utulie kama maji ya mtungi, huenda moyo wake ukarudi na we akaja akakurudia. Lakini hii mfamaji usije ukatapatapa.
Maana wewe uliona bora mashoga kuliko mimi mama yako, ukaona labda wale ndo watakupa wewe suluhu kurudi kwa mumeo, sivyo mwanangu? Je, wewe ungerudi kwangu mimi, mimi singekupa maneno mazuri wala singekupa maneno matamu kama asali? Mwanangu, tulia, tulia, hakuna kaburi la mjane. Umenisikia?
Sawa mama, asante kwa kunisamehe.
Tulia, umsubiri mumeo, roho yake irudi, atakurudia tu mwanangu. Kwa nini asikurudie mwanangu? Una ubaya gani eh? Mwanangu umekuzaa mzuri weye eh?
Ilibidi tu nijiongeze, nilisha pia na nijipongeze, maana yamekwisha. Mpofu moyo wangu ulishindwa ona, ukuandikwa kwangu limenikaba
Oh, asa huyo jamani. Karibu Atika, karibu mdogo wangu.
Asante dada kufika.
Karibu. Ah, jamani.
Oya mzee, umepotea siku hizi huonekani kabisa kaka, unajifungia tu ndani masotojo nini? Sikuelewi siku hizi.
Ah, wapi mwanangu, maneno hayo niseme mimi, maana wewe upo na mrembo ndani amekufungia tu.
La mama anazingua. Ile atafika muda nitashindwa, itabidi mchekechee. Sio unaelewa tena wanawake dharau. Ah!
Hii vita wewe ndo umeanzisha. Hivi ni mara ngapi umemkosea shemeji? Wewe ndo akubadilika mzee.
Ila miwa moto maana wakijipitisha tu 2000 bandika, wakijipitisha na bandika. Oya, so poa.
Usijali, nalijua hilo. Vipi mama mtu yuko poa?
Ah, kuhusu mama mtu ni masikitiko, maana hataki chochote, hatuna stori kabisa. Hapa nimetoka huko Gaza, nimekuja hapa hivi nifanye hata maelekezo ya menyu, maana maelekezo ni cheche huku, muone. So kama una chochote kitu tunaweza tukalikorofisha mjomba, au vipi?
Nakujua vizuri wewe. Mimi sina lolote hapa mfukoni zaidi ya kutoka hapa na kwenda kukuombea msamaha tu.
Asante.
Sema kama umeongea pointi vile. Sasa leo na miadi na mtoto, maana si unajua juzi nilikoroga, so labda nikitoka huko afu ndoto yetu namalizaje hilo swala au vipi?
Oya mwanangu, haupoi.
Muna.
Abe mama.
Mbona mpo huku? Najua sio rahisi kulipokea jambo zito kama hili, na wewe sio wa kwanza kuachwa. Unajua wewe mwanangu ni mzuri.
Asante mama kwa kunipa maneno ya kunitia nguvu, lakini mama, mi bado nampenda mume wangu.
Kumpenda tu haitoshi, unatakiwa umtunzie heshima yake na umwekee kwa kila kitu chake kilichokuwa cha halali. Umesikia?
Sawa mama, nimekusikia.
Basi kama umesikia, haya tuondoke huku, jua kali.
Hakuna kelele za magari, hakuna uchafu, kila kitu ni asili.
Nashukuru sana Zoya, hapa ni pazuri sana. Inatufundisha ya kwamba maisha yanaweza kuwa ya furaha bila teknolojia na pirikapirika za jiji.
Maisha ni rahisi. Unaamka asubuhi, unakutana na majirani, kila mtu anamjua kila mtu. Nilijua tu Utakubaliana na uzuri wa mahala hapa.
Ilibidi tu nijiongeze, nilisha pia na nijipongeze, maana yamekwisha.
Ni mahala pazuri pa kutembea na kufikiria. Na haya mashamba hapa kijijini ni kama familia, maana hutusaidia kujua umuhimu wa asili.
Oh, utakuwa dada mzuri sana kwangu wakati wowote ninayekuthamini.
Mpofu moyo wangu ulishindwa ona, ukuandikwa kwangu limenikaba kukupenda sababu moyo umeupa ghadhabu, tena bila sababu moyo umeupa maumivu.
Hivi unajua Chuga, mimi nakupenda sana na ndio maana niko hapa. La sivyo ningekuwa nishakuacha.
Unajua nini? Nisingeweza kuishi pasipokuwa na mapenzi yako, kwa maana wewe ni taswira imulikao kule niendapo.
Wapi tena?
Kwenye dunia yako ambayo ina kila upendo ambao ningeukosa ukiwa mbali. So naomba niamini, nakupenda.
Ila mimi namuogopa sana ule mke wako.
Kuhusu ule mke wangu, mshakwambia mara ngapi, mshamba tu, achana naye wala usimsikilize.
Kweli unasema tu hapa.
Mama, thamani ya mke wangu ilikuwa ni kubwa zaidi ya ufalme wa Farao. Huenda sikuwa na kikubwa cha kumpa, lakini mama, nilijitahidi kidogo changu nijinyime ili nimpatie yeye, na najitahidi sana kutafakari, ila nashindwa kupata majibu.
Baba, msamehe tu. Hata mitume na maswahaba wanasema msamehe mwenzio 7 mara 70. Si msamehe tu ili apate faraja ya moyo wake. Una hiari mwanangu aumie kwa ajili yako?
Mungu anapenda kila mwenye kusamehe, lakini kwa alivyonifanyia mtoto wenu kamwe siwezi kumsamehe. Na nimekuja hapa kwa heshima yako tu mama, ila sitarajii kurudi tena hapa kwa ajili ya mazungumzo ya mtoto wako Muna.
Imani yangu imenitia motoni, nilomzoea machoni hata shimoni, kilichobaki.
Msamehe tu baba, kwani kubwa lipi alilolifanya ya kuwa wewe usiwezi kumsamehe?
Hizo za kupasha viporo mimi sina, si uliniacha kisa sina swaga sina jina. Hizo za kurudiana mimi sina, mi mwenzako nikiacha nimeacha, moyo una kinai. Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani, tuliachana, usinisumbue samahani.
Alman baba
Wewe una wako wa ubani na mimi na wangu mwandani, na tunapendana sana, usiniharibie samahani. Yakiisha mapenzi yameisha, situliachana, unaniaibisha. Yakiisha haya mapenzi yameisha, situliachana, gumu moyo kurudisha.
Najua roho inakuuma, hata na mimi mama yako roho inaniuma kukuona mwanangu unateseka, lakini stahamili mimi. Atakuja tu, moyo wake utarudi, atakuja kukuchukua mwanangu.
Mpenda mama, hawezi nakuja na bado nampenda mume wangu.
Najua mwanangu kama unampenda na unamtaka, lakini kwanza kaja kwa hasira na hasira basara, na mimi ningekuja juu lisingekuwa lolote pale, nikaona bora ninyamaze kimya nije nikupoze mwanangu. Najua umetuona kwa kila kitu.
Mama, mama,
Mama,
Hawezi tena. Nimemwomba msamaha kila namna, nimetumia kila njia kumwomba msamaha, ila hawezi, na nimemsikia kila kitu.
Mungu mna baki mwanangu, nyamaza mwanangu tena, najua roho inakuuma, najua unaumia mwanangu, na mimi sipendi kukuona unaumia kiasi hicho. Pole mwanangu.
Niliyepata kwa sasa nikizima tu yanawasha, raha ninazozipata kabla ya mvua inaanza rasharasha. Kama ngamia nalazwa na dua, wanijulia unipala halua. Usipige simu, usitume meseji, maana kiziona mtagombana. Na ukiniona sehemu usinite baby, maana kikuona mtapigana. Oh, wow. Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani, situliachana. Usinisumbue samahani, wewe una wako wa ubani na mimi na wangu mwandani, na tunapendana sana, usiniharibie samani.
Poa, ila samahani, niko na haraka kidogo.
Bila samahani, nadhani kuna umuhimu mkubwa sana wewe kuweko hapa.
Mi sifikirii kama kuna umuhimu wa kukutana kwetu hapa.
Nadhani ni mwanamke ambaye tuna thamani kwako na sipaswi kuangaliwa kwa jicho la huruma, lakini najua kilichopo ndani yangu unakielewa.
Neno sikutaki ni neno rahisi sana ambalo nashindwa kujua maana yake.
Almo, naomba unielewe, naumia.
Au ina maana ndo umechoka, utaki tena kwa na mie, ndo maana vikao kivisa kila siku minilie. Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha, kila siku minilie, nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya? Moyo wangu unashindwa kuvumilia mapenzi.
Ndio, unajua unavyoniangalia naona dunia nzima imetulia. Unaposema maneno matamu naona kama dunia inastahili kugeuka kwa ajili yangu.
Huwezi kulinganisha na mapenzi yangu kwako, Zoya. Ikiwa ni mvua ya majira ya joto, haiwezi maliza, lakini inatunza maisha yako.
Hata kama ni mvua, basi ije na iendelee, maana naweza kuishi chini ya mvua yako.
Zoya, unanifanya nisahau kila kitu kilichozunguka dunia nikiwa na wewe. Hata upepo wa kimya huwa na sauti. Huu ni upendo ambao hauwezi kulinganishwa na lolote.
Na ndio maana nimekuchagua, sio kwa sura wala utajiri, bali ni moyo wako. Maneno yako yananipa nguvu. Wewe ni ulimwengu wangu.
Wewe ni nyota yangu. Wakati mwingine natamani hata kuruka angani ili niweze kukuonesha uwepo wako ni angavu zaidi kuliko nyota zote.
Maneno yangu nilosema kwako sio maneno matamu tu, bali ni ahadi, ahadi ya kuwa nawe milele kwa kila hatua mapito yetu.
Ahadi yako ni thamani kuliko hazina yoyote.
Unajua kila kinachotokea kina maana yake.
Unamaanisha nini?
Kujua ni sumu. Hii dunia inaweza kumficha mtu ukweli, hata wewe. Nafikiri utakuwa umepata picha kamili, lakini bado
Bado nini?
Bado hujui, bado unacheza mchezo bila kujua sheria, lakini tutafika. Ipo siku kwa uwezo wako.
Mbona leo umekuja tofauti na siku zote ambavyo nimekuzoea?
Utofauti wangu uko wapi? Mimi naona niko vile juu.
Sawa, tuachane na hayo. Na lini kaka tutaenda huko kwa Mr. DM?
Baba, leo hii ndo nimekuja kukuchukua kupeleka kwa Mr. DM.
Yaani sasa hivi ndo tunaenda huko kwa Mr. DM kaka?
Niamini.
Nakuamini. Na unaweza ukaniambia kaka kwa kiufupi tu huyo Mr. DM yupoje?
Mr. K, the masterpiece ambaye anajua kila kitu pata. Baba. Bike.
Ooh, it's ice.
Ah, Oh.
Tash on the track.
Ilibidi tu nijiongeze, nilisha pia na nijipongeze, maana yamekwisha. Mpofu moyo wangu ulishindwa ona, ukuandikwa kwangu limenikaba na kukupenda sababu moyo umeupa ghadhabu, tena bila sababu moyo umeupa maumivu. Mimi sio ex mwenye machafu maneno, ukinitusi nafanya kama somo. Sitaki